Umeshindaje? Najua umeshinda fine, thank you. Unashangaa tuko wapi? Tuko Rongai. Huku ndo mahali nililala jana. Tulikuja kuspend Ramadhani huku. Unajua sisi, mimi nakuanga naitwangwa Sheikh Abdalla. So venye nimewambia nilikuwa huku Rongai. Huku ni kama home. Nasikia sijui niko na vitu za white kwa macho. Mimi ni mwanaume. Iko nini? Yes, sasa nionyeshe venye Rongai hukua. Rongai ni vumbi. Watu huku ni mzuri. Nimenyang'anyana miwani. Acha nivae. Msiseme nakaa kila. Nakaa Tonda. Mnakumbukanga Tonda, ile movie ya Guardian Angel, ile Ramsey Nouah. Ule mwenye anaibanga Junior. Ni miwani mtu anaona mbali. Yo. So nataka kupiga raundi tuone venye Rongai inakuanga. I think this is past Rongai, ni kama naelekea Kiserian juu ile ni bridge ya reli, ile ni bridge ya reli imeenda mpaka Kisii ama meli reli hazijaenda mpaka Kisii. Kuna wale wako huko nyuma wanaenda kazi, watu wanaenda mjengo. Guys, I want to tell you something about, sijui nitasemaje, hii Crocs. Hii Crocs nataka muione vizuri. Hii Crocs nilinunua kwa Baby. Mnaiona, mliona kwa video nikienda pale kufanya some shopping kwa Baby. Hii Crocs nakwambia nimekaa nayo. We, nimekaa na hii Crocs. I think sijui kama nimei change. Tangu ninunue sijavaa kiatu closed shoes. Sijaivaa closed shoes na hii tangu nibuy Crocs. Hii Crocs ndio nilienda nao Mombasa. Kuna mtu aliniambia si Mombasa, inaitwa Diani. Nilienda nao Diani, nikarudi tena nikaenda nao, yani natembeanga nao, nimeingia nao Kibera kila siku. Sasa mpaka siku hizi sipendangi kuvaa kiatu. Iko tu sawa. But unaona venye ina slap. Kiangalia venye ni kali. Hii ni Mutina. Rongai iko fiti bana. Kiserian, look at the view. Hii inakuanga. Thanks, siku moja nafaa nikuje huku nichape content. Juu view ni kali. Ni tu gari ya moshi. Ona. Imeenda mpaka Kisii. Imeenda mpaka Nyamakmincha. Tumebarikiwa. Hii ni Tonga SGR. SGR. Siku moja but huku inakuanga fiti. Huku inakuanga fiti sana. Unasema nakaa Tonda. But this is good for watu wa kukimbia. Eh? Hey bana, huku mimi nalalia chances. I think inafaa sasa nikuje ni ikuwe serious. Hebu acha ni mark mahali nimetokelezea nisipotee. Imeandikwa Nkoroi. Oh. Imeandikwa Nkoroi. Guys, nataka kuambia kitu. Kuna ile nyama ya Bebi tulipika. Acha niwaambie. Ile ingine ni Bebi alikuwa na jokes. Nakwambia walikula hiyo nyama. Venye tu Vicky alileta, tukaipika. Unajua wanasemanga uzuri ya nyama. Uzuri ya nyama ni kutoosha. Because ni kitu imetoka kwa ng'ombe. And then kama hujaosha, make sure umepika vizuri, hizo germs, hizo nini, hizo worms zimetoka. Hiyo nyama ilikuwa ina slap. Hata na wewe venye tulipika. Nilitumia nyanya sita, kitunguu nne, pilipili mbili, Royco mbili cubes, alafu na ingine hapo Vika aliniambia hata sijui ni nini hiyo, but ili slap. Alafu ilikuwa mbuzi, nyama mbuzi ivangi sana, ati sijui ina take time, sijui inafanya nini, ni mambo ni polepole. Hiyo nyama ilikuwa ina slap, watu walikula ugali tena nikawapikia vizuri. Hiyo ugali pia ni unajua mimi nakuanga chef. That's why unapata most siku hizi most of my videos ni kupika, huwa napika. Yes, because me anytime I'm free mupenda kupika. Kama si kupika, kufua. Hizo ndio vitu mimi hupenda kufanya, ama kucheza na mtoto to keep my mind busy out of hizi comedy content, kufikiria vitu za body alignment. But hiyo ilikuwa imeweza, hiyo nyama ilikuwa imeweza. Bibi ile ilikuwa ni ya video tu. After hapo bibi aliniambia, bibi alisifu venye tu hatuku record wakati tunakula, hatuku record tunakula because bibi alikuwa pia anashukwa na hatukuwa anataka ilete kesi zingine. Oh, mbona nakula kama anashukwa? Baraza niwaambie, hiyo nyama ilikuwa tamu. Hata kama bibi alisema ati mimi nijaribu kulima I shall revisit, but ilikuwa fiti and we are happy for you guys. Mnapenda kusupport, mnapenda kutusaidia content wise, mna share. Umbea pia ni moto. Umbea zimeenda shule pole pole tu, inatongo mdogo mdogo mpaka ikue. You can't be someone else. Mimi ni mimi, bebi ni bebi, hao wengine ni hao wengine, kila mtu ako kivyake, but umbea inakam kwa wingi. Lakini napenda hii view. I just love this view. Ona venye iko view iko fit, view iko very good. Karibu dhani ile gari ni Masubaru, wanatokaje Subaru boys, karibu dhani wamenikujia. We. Mimi bado niko na ile charity yangu ya Kilifi, wenye wanataka come through anza come through. Hiyo Kilifi ni kwenda kunatembelea this community ziko huko Kilifi, yaani kuna watu wanalala na shida, eh? Mtu anapika omena na maji, hakuna salad, unga, yani huko pia kuna ukame, it's like Turkana ya huko. So guys, mimi nilikuwa nataka kuwa visit tuwapatie unga, mchele na ile salad na maybe omena. Juu nasikia hizo ndio vitu wakipata wanashukuru. Simple thing but can help. So wenye wanataka kusupport, namba ndio hii hapa. Juu nilikuwa nataka tunaenda 15th of which next week. Bado tuna plan venye tutapata vitu but tuko na imani Mungu wetu wako. Ile kidogo yako sema unataka kutoa unga bundle nusu, unga bundle moja. Wewe ukinipatia tu naangalia venye na balance pia na mchele because was planning tukishanunua tunazigawa. Tunazigawa either kwa bag ndogo ndogo kama ni mchele kilo 2 ama kilo 1 inalingana venye zitakuwa. Alafu tunaweka. Tukishaweka tunapelekea. So mimi on date 14th nitakuwa nimeanza kusafiri safari yangu ya kwenda Kilifi. Tuko na rafiki yangu mwingine anaitwa Kate, yeye ndio mobilizer wetu wa huko. Naenda tusaidie, tupeane kwa hizo vitu. Otherwise mimi nasema ni asante for watching, kwa kupenda umbea, kwa kupenda Baba County, kwa kupenda Mama County, kwa kupenda kila kitu. Tena narudia, hii crocks ya baby sijui alinifanyia nini tangu hiyo siku, Tangu hiyo siku hii crocks naivaa kila siku, hata sasa ndio niko nayo tena, nitarudi nayo Karen, nitoke nayo nikuipanguzanga tu na kutoka. Sijajua alinifanyia nini, ama juu ni rafiki yangu. Unajua ukiwa na rafiki mzuri lazima una value vitu zake.